Hello, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kuita kitu chochote kwa kutumia sukari. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunatumia tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni ama wanaita home remedies. Home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni, supermarket, ambazo ni rahisi wewe kuzipata. Kwa leo tutatumia remedy ya sukari pamoja na simbi. Simbi ni hao konokono wanaopatikana baharini, ziwani. Wengi wanapenda kuwavaa kwenye rasta, lakini ni wadudu ambao wanavuta sana pesa. Watapatikana wapi? Nenda maduka ya dawa za asili utazipata. Hivi ni vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu, vinapatikana baharini au ziwani. Sasa utatakiwa uwe na vitu vifuatavyo na utafanya hili zoezi mpaka mambo yako yafunguke kabisa. Wakati mwingine nilipigiwa simu na dada mmoja Mkenya. Dada mmoja Mkenya anasema yuko nchi za Waarabu, anafanya biashara kule, lakini hapati wateja kabisa. Hapati wateja kabisa. Na nikawa nimemwelekeza hii remedy. Nashukuru Mungu imemsaidia sana, mpaka baadaye kama ameagiza dawa za mvuto wa mali na pesa nikamtumia, lakini alianza na hii kwanza. Sasa unaweza ukawa uko mahali labda katikati au unabaguliwa sana, kama dada alivyoniambia, alikuwa anambagua sana kwa sababu yeye ni mtu mweusi, hapati wateja. Unakuwa mahali ambapo wewe ni mwanamke au msichana mzuri, unapata wanaume wa kukutumia tu, lakini hawakufanyii chochote cha maendeleo, hawaolewi. Ama wewe ni mwanaume mwenye mali, unapata wanawake wa kukuchuna tu kumaliza mali zako. Wewe ni kijana mzuri, unapata wanawake wa ovyo ovyo. Basi leo nitafundisha jinsi ya kuvuta mali, watu wazuri, upendwe kwa kutumia. Utatakiwa uwe na simbi hizi. Hawa ni konokono wadogo, ni makasha ya konokono wadogo, wanakaa baharini au ziwani, yanauzwa popote pale kwenye duka la dawa za asili. Alafu utatakiwa uwe na mafuta ya mzeituni, olive oil, yanakuwa na rangi ya kijani kama hivi. Utatakiwa uwe na chumvi, chumvi kidogo ya mawe, halafu uwe na sukari. Sukari inauzwa popote dukani. Kwa hiyo utachukua maji kama kiasi cha ndoo ndogo lita 10. Ukishachukua maji lita 10, weka olive oil, weka kijiko kwanza, weka hizi simbi. Chukua simbi kama 3 au kadri utakavyopenda mwenyewe. Weka chumvi ya mawe kijiko kimoja. Sea salt iko kama hivi. Chumvi yenye mabonge mabonge ya vipande vikubwa vikubwa, inauzwa popote sokoni, duka la dawa za asili utapata. Weka sukari kijiko kimoja. Kumbuka sukari ni kijiko cha chakula, chumvi ni kijiko cha chai kidogo. Weka mafuta ya olive oil, mzeituni, kiasi cha vijiko 3 vya chakula. Weka na hizi simbi. Kwa hiyo nimekuelekeza vitu vinne. Nimekuelekeza vitu vinne: simbi, olive oil, mafuta ya mzeituni, sukari na chumvi. Utakapoweka mle, koroga kwa mkono wako mwenyewe. Sema kuanzia leo ndio mwisho wa kupata watu wabaya. Leo ndio mwisho wa kuibiwa pesa zangu. Leo ndio mwisho wa kupata wanaume waongo, wanawake waongo. Leo ndio mwisho. Halafu utayaacha yale maji mpaka saa 6 usiku. Ikifika saa 6 kamili usiku, utakoroga yale maji tena, uyabariki, nuia, ee Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya maji uliyoyaumba. Na ukipata maji ya mvua ni mazuri zaidi. Ukikosa maji ya mvua, basi tumia maji yote ya kisima, ya bombani, ni sawa. Kisha utachukua kiasi cha vikombe 2, jimwagie mwili mzima. Ama unaweza ukachukua jagi moja, jimwagie mwili mzima. Sema kuanzia leo ndo mwisho wa ugumu wa maisha. Kuanzia leo ndo mwisho wa kupata wanawake matapeli, wanaume matapeli, wachumba matapeli. Kuanzia leo ndo mwisho wa kuishiwa fedha. Jimwagie yale maji mwili mzima. Bakiza kidogo yale maji uyatumie kwa siku 7 mfululizo. Baada ya siku 7 utakuwa unatumia mara moja kwa wiki. Unatengeneza maji kama hayo, unatumia. Jimwagie saa 6 kamili usiku huku unanuia, na asubuhi kabla ya kutoka kwenda katika shughuli zako. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utakuwa unafanya hivyo mara moja kila wiki.
Kazi ya sukari, chumvi, simbi na olive oil ni kufanya uwe na mvuto mkubwa na watu wema tu ndio watakaokuja kwako. Kumbuka chumvi ni ulinzi, mafuta ya mzeituni ni ulinzi. Kwa hiyo mtu yote ambaye sio mtu mzuri hawezi kusogelea kabisa. Kwa hiyo utafanya hili zoezi, inafanya unakuwa na mvuto mkubwa sana. Sukari, chumvi, olive oil na simbi. Na nikukumbushe kwamba ni simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukikuta simu yangu iko busy sana, tuma message nitaiona. Usitume voice note zinakuwa nyingi nashindwa kuzisikiliza. Andika message kwenye WhatsApp ama message ya kawaida, zote nitajibu. Na ushauri, kama hujaelewa utalipia kidogo, halafu nitakutumia voice note 5 kama hujaelewa kitu chochote. Lakini pia ukiona remedy hazifanyi kazi kabisa, mlazimishe Mungu, lazimishe universe kwa kufunga dua za novena ama funga kwa dini yako yoyote. Kaa siku 9 unafunga, iza unywe maji tu au chai tu, lakini kumbuka kunywa vitu vya moto moto kwa muda wa siku 9 mfululizo. Alafu hesabu ndani ya siku 40 universe itafungua. Kuna vitu vingine unamwambia Mungu, kuna unaweza kukuta pengine una laana za ukoo, labda unapitia changamoto ambayo ukoo wenu wote wanayo. Kwa hiyo unakuta laana kule mababu, labda kuna vitu walifanya, kwa hiyo unajikuta na wewe mwenyewe ile roho ile laana inakufuata. Kwa hiyo vitu vingine vinaondolewa kwa kufunga. Unamlazimisha Mungu atende muujiza. Mungu akiona una imani kubwa atakupa chochote unachotaka. Lakini pia hii remedy ya kuogea simbi, nuia unachotaka, labda unataka mume, hiyo saa 6 kamili usiku na asubuhi, labda unataka mke, unataka upendwe na watu, unataka watu wakuvutie, yani chochote unachonuia ndio inachokupa. Unataka biashara ipate wateja, universe itakupatia ukifanya kitendo cha imani kama hicho. Kumbuka pia kufanya dua. Mungu unapoamka asubuhi, jizoesha sana kuamka kuanzia saa 9 pale mpaka saa 11. Ndugu zetu Waislamu 11 kamili wako macho, wanafanya dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe jitahidi kabla jua halijatoka, fanya dua, muombe Mungu. Muombe Mungu, jitabirie mambo mazuri. Kumbuka kutoa sadaka. Jitahidi angalau kwa wiki utoe sadaka kwa maskini 7. Au kama unaenda kwenye nyumba za ibada, toa kidogo kule, lakini usiwasahau maskini, vipofu, watoto wadogo. Hii inafanya universe inafungua haraka mafanikio yako. Wakati mwingine unakuwa huna upati kwa sababu hutoi. Mkono unaotoa sana ndio unaopokea sana. Hiyo ndio kanuni ya ulimwengu. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma dawa kokote duniani. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, UTI sugu, magonjwa sugu ya zinaa, chango, maumivu wakati wa hedhi, matatizo yote ya kizazi, magonjwa ya tezi dume kwa wanaume. Natumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi, dozi ni wiki 4. Macho yanayowasha sana, allergy ya macho, meno, magonjwa ya fizi na meno, dozi ni wiki 1, macho ni mwezi mmoja. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ambaye hapendi kuwa mnene au mzito, tunazo dawa ya kupunguza uzito, inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Umeona mume wako amebadilika, amekuchukia ghafla, labda mpenzi wako amebadilika, mchumba wako amebadilika, ipo dawa ya kumvuta na kumtuliza kabisa, atakupenda na uhusiano wetu utarudi kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa, mali na biashara. Na napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe na kushare katika magrupu mbalimbali. Kwa heri.